Zamani, kabla ya Sultan moja kufa, kulikuwa na kundi la Taliban lililomtumikia kwa uaminifu sana. Alipofariki, walitorokea jangwani alipojaribu Batu kuwaua. Kiongozi wao ni ndugu yangu, huenda akakubali kuungana nasi vitani Madongo Poromoka, alisema Aisha. Wako wapi kwa sasa? Sio mbali na hapa makao yao, Aisha akamjibu Imani. Nje ya hema jangwani aliketi Abdi akivuta kiko. Alipomwona Aisha aliamka akakimbia na kumkumbatia. Siku nyingi bila kuona dadangu Aisha. Uhali gani? Njema. Ila nimekuja kukutafuta kwa dharura kubwa sana. Unakumbuka mazungumzo kati yako mimi pamoja na Sultan moja kabla ya kifo chake? Akauliza Aisha. Nawezaje sahau? Alisema atakapomuona macho damu tufuate uongozi wake, akajibu Abdi. Haya basi, unamwona yule? Aisha akamwelekeza Imani kidole ambaye sasa ndiyo anashuka farasi wake. Abdi akatembea hadi pale aliposimama Imani na kumnyoshea mkono kwa salamu. Akasema, Abdi. Imani akajibu, Imani. Utamjua kwa alama kipajini mwake. Akakumbuka alivyosema Sultan moja siku ile. Kweli ni wewe, akasema Abdi. Binti Levi yupo hatarini na amenieleza Aisha kwamba unaweza kutusaidia kurudisha uongozi wa himaya Levi kwenye mikono salama. Bila shaka, akajibu Abdi. Yuko wapi kwa sasa? Baharini kutoka Chipolopolo, ila habari tulizonazo ni kwamba watavamiwa na kikundi cha wauaji alichokinunua Batu. Tusipofika haraka huenda tukajuta, akasema Aisha. Tungoja nini basi? Akauliza Abdi, kama kwamba amekuwa akingoja siku hii kwa hamu kubwa sana. Kila mtu achukue silaha yake, tunaenda vitani kukomboa uongozi wa Levi, Abdi akaeleza wafuasi wake. Kwa pamoja wanajeshi 420 pamoja na wafuasi wa Bemba wakawa 620 bila kuongezea wanajikike waliokuwa na Yasmin baharini. Kwenye ufuo wa bahari Madongo Poromoka, mashua zilishusha nanga kwa ghafla na kusimama. Roho ya Yasmin ikamdunda. Alikuwa na ulinzi wa wanajikike 79. Alipoangalia upande wa pili wa ufuo akaziona bendera nyekundu zilizokuwa na alama ya ndege. Walikuwa wengi, labda zaidi ya 1400. Wako wapi kina Imani? Ama wameuliwa wote? Yasmin akajistahili. Batu akajifanya kushtuka na mabadiliko ya mambo hapa. Hakuyajua yale aliyajua Yasmin. Ghafla mshale ukarushwa kuelekea alikosimama Yasmin ndani ya mashua kando ya Batu. Kwa kasi mshale unaelekea kichwani mwake. Kwa makini Aisha akaulegeza mshale wake na kuuachilia. Ukaugonga ule mshale uliokuwa wa Yasmin ukaelekea baharini. Kisha Imani akainua mkuki na kuudunga majini. Bahari ikawa barafu na kutengeneza uwanja wa vita. Imani, Taliban Bemba na wanajeshi wake wakafululiza kuelekea upande wa pili wa ufuo Madongo Poromoka. Ila kabla hawajafika katikati ya bahari, mashua zote zikazungukwa na wanajeshi wa nchi jirani chini ya uongozi wa Batu. Wakati ule Imani akachanganyikiwa, akamwona Yasmin amemwangalia kwa macho ya simanzi. Chozi likamdondoka kwa kukosa uwezo wa kumfikia pale aliposimama. Akamuita kwa nguvu, Yasmin. Mbingu zikatetemeka na ndege wote wa angani wakakusanyika kwa pamoja, kama kwamba walioita kushiriki vita. Akaangalia juu na kusema, mbingu zimetukubali mpenzi. Akainua mkuki wake na kusema, hadi kifo. Abdi na wanatalibani wakajibu, hadi kifo. Imani akakiongoza kikundi cha vita dhidi ya Batu. Abdi kando Imani wakawaangusha wanajeshi 200 robo saa baada ya vita kuanza. Ila wanajekike wakawa wamesukuma upande wa magharibi. Wakati kama ule, Luda na wanajeshi wake wakatokea magharibi na kusawazisha mambo magharibi. Imani akaongeza sauti vitani. Miguu ya Batu ikamlegea. Hakuyatarajia haya. Wanajeshi wake wakachinjwa namna ya mbuzi kwenye sherehe zaidi. Alipoona amelemewa Batu akamshika Yasmin na kuweka kisu chake kooni mwa Yasmin. Wakati ule akatokea yule mchai mwanamke aliyetembea na Batu. Akaurusha mfupa wa punda aliyokuwa ameushika, ukamgonga Imani ubavuni, akaanguka na kuanza kuvuja damu. Yasmin akamwangalia Imani aliyeanguka mbele karibu naye, Akatoa usemi usioeleweka, mwangaza ukamtoka machoni na kumwingia Imani. Jeraha lake likapona na kusimama tena. Akauokota ule mfupa na kuurusha kwa nguvu, ukampata mchawi yule kichwani, akaanguka na kufa. Ikawa wakati ule wanajeshi wa Batu wamelemewa. Imani akatembea kuelekea pale aliposimama Batu amemshika Yasmin. Kwa haraka akarusha kisu chake kikamdunga Batu mkono na kumwachilia huru Yasmin. Kisha akasema, "Mtukufu Batu, utukufu wako leo unaishia hapa. Leo lazima ujiunge na wafu." Batu akazunguka na kushusha teke zake zote mbili kifuani mwa Imani. Imani akaegemea upande mmoja na kabla aanguke teke yake ikampata Batu kichwani. Batu akatoa upanga wake ule uliokuwa babake Yasmin, akataka kumkata Imani. Imani akaukinga kwa mkuki wake, ila mkuki wake haukuweza kustahimili nguvu za upanga ule. Mkuki ukakatika katikati, akabaki bila silaha. Batu akainua upanga wake na kuushusha amkate Imani ambaye kwa sasa ameanguka chini. Akabiringia upande wa kushoto na kuhepa upanga ule, kisha akampita katikati ya miguu na kuenda upande wa nyuma mgongoni mwa Batu, akampiga ngumi kwenye uti wa mgongo na akasikia sauti ya mfupa wa Batu mgongoni ukivunjika. Akajua amemweza. Batu akauachilia upanga ule, Imani akauchukua, na alipotaka kumdunga tumboni akasikia sauti ya Yasmin ikisema, "Tafadhali mpenzi, niachie huyo kwa sasa." Yasmin akauchukua upanga wa babake mkononi mwa Imani na kusema, "For Dad." Kisha akauzamisha kwenye maini ya Batu. Nilitamani sana sura yangu iwe sura ya mwisho utakayoiona. Akavuja damu nyekundu kupita kawaida. Kisha Yasmin akampiga teke na kumwangusha baharini. Walipoangalia kusini, wakaona jeshi kubwa la nchi jirani likifululiza kwa farasi kuelekea walikokuwa. Imani akawaamuru wanajeshi wake waingie kwenye mashua, kisha akauchukua ule upanga wa babake Yasmin na kuudunga kwenye barafu. Barafu ikayeyuka, wakazama baharini maadui na farasi wao. Imani akamwangalia Yasmin aliyesimama kando yake, akampiga busu na kusema, "Sikudhani mapenzi yetu yangeishia vitani, ila hapa yalipoishia ndipo yatakapoanzia." Bemba alikuwa nyuma yao akasema, "Kweli ni mrembo ulivyosema. Harusi ni ya lini?"